Selous TV, tupo pamoja.
Hatimaye baada ya kumaliza kukimbiza mwenge katika wilaya ya Tunduru, Bwana Julius Mtatiro, mkuu wa wilaya ya Tunduru, ameukabidhi mwenge huo wa uhuru kwa mkuu wa wilaya ya Namtumbo Bi Ngoro Malenje kwa ajili ya kuendelea na kukagua miradi inayopatikana katika wilaya ya Namtumbo.
Mimi Julius Sunday Mtatiro, mkuu wa wilaya ya Tunduru, leo siku ya Jumanne tarehe 18 mwezi wa 4 2023, ninakiri kuukabidhi Mwenge wa Uhuru 2023 ukiwa unawaka, unameremeta na unang'ara.
Na hapa mkuu wa wilaya ya Tunduru Bwana Julius Mtatiro anamkabidhi Mwenge wa Uhuru Bi Ngoro Malenje, naye Bi Ngoro Malenje anakiri kupokea mwenge huu wa uhuru.
Kupokea mwenge huu wa uhuru 2023, na nakiri pia kuwapokea viongozi na wakimbiza mwenge wa kitaifa wa mwenge huu wa uhuru. Nakiri kupokea viongozi pamoja na maafisa kutoka ofisi ya makamu wa rais, na mwenge huu wa uhuru utakimbia kilomita 148 ndani ya halmashauri ya Namtumbo.
Hata hivyo, Mwenge wa Uhuru umepokelewa katika wilaya ya Namtumbo na kupita kwenye miradi mbalimbali ya serikali ndani ya wilaya hiyo ya Namtumbo, ikiwemo kufungua miradi ya hospitali ndani ya wilaya ya Namtumbo katika majengo ya kinywa na macho yaliyoko katika kijiji cha Migeregere, kama anavyoeleza mwananchi Bwana Ansgari Kanyama.
Na kuwepo kwa hii hospitali hapa Namtumbo tunanufaika kikweli zaidi, kwa sababu tulikuwa tunapata huduma mbali. Sasa huduma zote zinapatikana hapa, huduma za meno na afya kwa kina. Tunashukuru serikali Mama Samia Suluhu Hassan inatusaidia, inatuokoa kwa kweli.
Hivyo kutokana na adha ya wananchi ya muda mrefu iliyokuwa ikijionyesha na kujitokeza katika kijiji hicho cha Namtumbo, mwenyekiti wa kijiji hicho anathibitisha Bwana Saidi Rajab anasema ni kweli wanakijiji walikuwa wanalazimika kutembea umbali mrefu, wakati mwingine hata kwenda katika wilaya ya Songea ili kupata huduma ya kinywa na macho.
Haya, kiujumla haya majengo yatakapokamilika ni fursa kubwa sana kwa wananchi wa wilaya ya Namtumbo, kwa sababu kukosa kwa haya majengo wananchi wa wilaya hii ya Namtumbo walikuwa wanapata karaha kubwa sana, hususan ya kina mama wajawazito wakiwemo wengi wakijazana foreni hospitali ya mkoa wa Ruvuma kule Songea. Lakini kwa sasa baada tu ya baadhi ya majengo kuanza kufunguliwa hapa, ule msongamano wa kule Songea umepungua na wapo wengi wanatibiwa hapo hospitali ya wilaya ya Namtumbo.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Abdalla Shaibu Kaimu amepongeza mradi huo wa hospitali ya wilaya ya Namtumbo katika kitengo cha kinywa na macho na kusisitiza ukamilike kwa wakati ili wananchi wanufaike na mradi huo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa upande wa nyaraka, mbio za Mwenge wa Uhuru zimejiridhisha nyaraka zipo vizuri na hakuna tatizo lolote. Lakini aidha, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa upande wa maendeleo ya mradi, bado mradi uko vizuri, mradi umekidhi vigezo na ubora, ila naomba nisisitize mambo yafuatayo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sambamba na majibu hayo ambayo nimetoa, tumebaini kuna ucheleweshwaji wa mradi kutokana na mkataba ambapo umeonyesha mradi huu umechelewa kidogo. Kwa hiyo nikombe sana kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru zinaagiza kuhakikisha, kwa sababu tunao wananchi wanasubiria huduma hii, basi mradi huu usimamiwe vizuri, wewe kwa kushirikiana na timu yako, ili mradi huu ukamilike kwa wakati. Na tunaomba kwa muda ambao umetajwa, baada ya kukamilika, basi mtupigie picha na mtumie ili tujiridhishe kama maendeleo tumefanya.
Nikiripoti kutoka wilayani Namtumbo ambapo Mwenge wa Uhuru ulipokelewa na mkuu wa wilaya ya Namtumbo Bi Ngoro Malenje. Mimi ni Kristo Mkapinga wa Selous TV.
Selous TV, tupo pamoja.